Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho siku ya jana waliamua kukifanya. Huyu si mwingine bali ni Hamisa Mobetto na Aziz Ki. Bwana, mambo ni moto kweli kweli. Kabla ya leo tukio la mahali na ambalo nadhani umeshaelewa kwamba mang'ombe yamesogezwa pale, maroli mawili ya ng'ombe yamesogezwa uwanjani katika tukio la Aziz Ki kumtolea mahari Hamisa Mobetto. Lakini pia vile vile baada ya Jux kumvisha pete mkewe, basi huku pia Hamisa Mobetto naye amenunuliwa pete na Aziz Ki. Bwana, na Aziz Ki amemvalisha pete Hamisa Mobetto siku ya jana, na ni moja kati ya matukio ambayo hatulikuwa hatujayakava. Kwa hiyo nataka nikuelezee tu kwamba kabla ya kutolewa kwa mahari siku ya jana tarehe 14 Februari, ambayo ni siku ya Valentine's Day, siku ya wapendanao, kulikuwepo na picha kibao ambazo zilikuwa zimesambaa zikiwa zinamuonyesha Hamisa Mobetto akiwa anavishwa pete na Aziz Ki. Lakini pia vile vile Aziz Ki bwana alikuwa yuko kwenye jaramba na kipiga, alikuwa anacheza mpira bwana jana. Lakini pia maoni au maneno ya wadau huko mitandaoni ni moja kati ya vitu ambavyo viliwaacha hoi watu wengi sana. Kwa mfano, kwa upande wa Hamisa ye mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram alikuwa ameposti hizo videos, alafu akaandika pale chini maneno ya Hamisa Mobetto. Sasa unaweza ukadhania labda umebonyeza translation, lakini Hamisa bwana ameamua aandike kwa lugha ya Kiingereza mwanzo mwisho, au vipi bwana? Haya, so Hamisa alianza kwa kuandika kwamba "As a footballer my life is shaped." Huyu ni sorry, okay, sawa. Yeah, Hamisa huyu ameandika hivi kwamba "A thousand, a thousand yes to my love", akiwa anamaanisha kwamba amekubali kuvishwa pete na mpenzi wake ambaye ni Aziz Ki, mchezaji namba 10 wa klabu ya Yanga. Alafu akaendelea kusema kwamba "Happy Valentine to you my love", yani siku njema ya wapendanao kwako mpenzi wangu. "God knew my heart needed you", yani Mungu mwenyewe alijua kabisa kwamba moyo wangu ulikuwa unakuhitaji. Asante kwa kuwa mwanaume mwenye msimamo juu yangu. Hii ndiyo mara ya kwanza nina experience hii kwenye maisha yangu. Hamisa Mobetto ameandika hivyo kwa Kiswahili kabisa ili tuweze kuelewana vizuri. Akaendelea kusema kwamba nikiongea sana naweza nisimalize leo, ila thank you for being the man of your words, yani kwamba anamshukuru Aziz Ki kwa kuwa mwanaume wa maneno yake. Lakini pia akasema kwamba God knew my heart needed you, ninamshukuru Mungu kila leo kwa ajili yako. Kwa hiyo ni kwamba Hamisa Mobetto bwana anamshukuru Mungu kwa kumletea huyu Aziz Ki kwenye maisha yake. Lakini haikuishia hapo, wadau bwana wamekuja kuweka maoni yao hapa. Kwa mfano Azaboy amesema kwamba hatimaye Hamisa dada yetu kajipata. Gigi amesema kwamba bwana umeweza, I'm happy for you. Fina amesema kwamba a thousand congratulations Hamisa Mobetto. Kuna mtu mwingine hapa Kari amesema kwamba a million yes to our shem lake. Sengo Matilda amesema mashallah. Haya, kuna mtu hapa anaitwa yule jamaa yule ambaye ni rafiki wa huyu ni rafiki wa Prisi ambaye ni mke wa Jux, amesema kwamba it's definitely love session, hongera mpenzi wangu. Haya, kuna mtu mwingine hapa anaitwa congratulations doll. Kuna mtu ameandika hivyo. So kwa kifupi ni kwamba watu wengi sana na wadada wengi sana wamekuja kuweka comment zao hapo kumpongeza Hamisa Mobetto kwa kuvishwa pete siku ya Valentine's Day, siku ya tarehe 14, siku ya wapendanao, siku ya jana. Umeona bwana, lakini haikuishia hapo, na inavyoonyesha ni kwamba hili tukio halijatokea leo wala jana kama the way ambavyo sisi tulivyoliona huku mtandaoni. Ni tukio ambalo lilitokea tokea wakiwa wako Dubai. Umeona? Kwa hiyo Hamisa Mobetto amevishwa pete Dubai, sema tu akaamua kuposti jana siku ya Valentine's, alafu leo mahali inatolewa, alafu then kesho kutakuwa kuna sherehe ya Kiislamu tarehe 19, tena kutakuwa tena na sherehe nyingine tena ya Kiislamu. Kwa hiyo ni celebration juu ya celebration baada ya leo, au vipi bwana? Yani baada tu ya mahali kutolewa. Haya, Aziz Ki na yeye pia ana ujumbe wake hapa wa Kiingereza ambao amemwandikia Hamisa Mobetto siku ya Valentine's. Ameandikaje Aziz Ki? Ameandika kwamba as a footballer, yani kama mchezaji wa mpira, my life is shaped by big decisions, moves, shots and choices that define my journey.
Akiwa anamaanisha kwamba nikiwa kama mchezaji wa mpira maisha yangu yamefocus zaidi kwenye maamuzi makubwa, kufanya matendo makubwa, mashuti pamoja na machaguo ambayo ndiyo yanayo define au yanayoelezea safari yangu ya maisha. But one decision I have never questioned, not even for a second, is choosing you. Lakini katika maamuzi yangu yote ambayo sijawahi kuwa na wasiwasi nayo ni kukuchagua wewe. E bwana, maneno hayo. Jamaa kumbe uko romantic sana huyu. Haya, akaendelea kusema kwamba from the moment I met you I knew you were my forever. Yani kwamba tokea siku nilivyokuona nilijua kabisa wewe ndio wa milele. Akaendelea kusema kwamba with you there is no fall, only fight. Yani nikiwa na wewe hakuna kudondoka bali ni kupambana. You are my greatest victory. Yani wewe ndio ushindi wangu mkubwa zaidi. My most beautiful dream came true. Yani katika ndoto zangu zote nzuri basi iliyokuja kweli ni hii. Last year, mwaka uliopita, I took the most important shot, not on the pitch but on one knee. Akiwa anamaanisha kwamba mwaka uliopita niliamua kupiga shuti kubwa sana, lakini sio uwanjani bali niliamua kupiga goti moja. And when you said yes, my world changes forever. Na ulivyokubali ukasema ndio, dunia yangu imebadilika daima. Nakupenda sana Hamisa, thank you for choosing me. Nakupenda sana Hamisa, thank you for choosing me. Yani nakushukuru kwa kunichagua mimi, for loving me, kwa kunipenda, for walking this journey with me, na kutembea katika hii safari pamoja nami. Happy Valentine's my love. Akaandika hivyo Aziz Ki akiwa anamtakia Valentine's njema mpenzi wake Hamisa Mobetto. Akamalizia hapa chini hashtag Misaki 2025, road to Misaki 2025. Huyo ni Aziz Ki, naye alikuwa ameweka hiyo posti katika ukurasa wake wa Instagram. Umeona bwana? Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa kwa upande wa Aziz Ki pia. Na hata wakati Aziz Ki bwana, wakati anacheza mpira nini, alipata tunzo hapo ya mchezaji bora, wa man of the match yani. Na amededicate ushindi wake bwana moja kwa moja kwenda kwa mke wake Hamisa Mobetto. Na amedokeza kuhusiana na siku yake ya kutoa mahari na vitu vingine kibao. So mambo yako very romantic na ni kitu ambacho kinaonyesha kwamba kweli hawa wanapendana.
For sure, I will dedicate also for Hamisa. Baby, this is for you.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo na Hamisa Mobetto naye pia akaja akaposti katika ukurasa wake wa Instagram Aziz Ki akiwa yuko uwanjani, akaandika kwamba jamani, mme wake na Aziz Ki naye pia akaja akareplay hiyo posti ya Hamisa katika ukurasa wake akaandika my wife. So it is what it is. Hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.